Kwa majina anaitwa Eric Muhando, ni mtaalamu wa macho kutoka hospitali ya rufaa Kitete mkoa wa Tabora, na leo tutazungumzia ishu moja ambayo ni hali ya kutokuona mbali, kitaalamu tunaita myopia. Kwa kawaida, ili mtu aweze kuona vizuri, lazima miale ya mwanga kutoka mbali iweze kuakisiwa kwenye pazia la jicho ambayo kitaalamu tunaita retina. Lakini kwa mtu ambaye ana shida ya kutokuona mbali, ni kwamba ile miale ya mwanga ambayo inaingia jichoni, badala ya kutengenezwa kwenye pazia la jicho, basi inakuwa inatengenezwa mbele ya pazia la jicho ambayo ni retina. Kwa hiyo mtu anashindwa kuona vitu vya mbali.
Naam, kwenye hiki kutokana na tatizo hilo, kabla tujaja kuangazia chanzo cha shida hiyo, ni watu wa rika lipi ambao huwa wanapatwa sana na hili tatizo la kutokuona mbali? Je, ni watoto, wazee ama vijana hapa miaka 18 na mpaka miaka 30?
Asante sana kwa swali zuri sana. Kwa trending ya sasa hivi, waathirika wengi wa tatizo hili ni watoto chini ya umri wa miaka 7, lakini zaidi ni wale ambao wameanza shule. Na hii inatokana na mazingira ya sasa hivi. Asilimia kubwa ya watoto na mahitaji muhimu ya elimu, watoto hawapati muda wa kucheza huko nje, kufanya shughuli nyingine. Mtoto akiamka asubuhi, ameenda shuleni, anasoma full time. Akitoka shuleni, amerudi nyumbani, yuko na homework. Akimaliza homework, labda ataangalia TV, ataangalia katuni, atachezea simu na tablet. Kwa hiyo hizo near work au kazi za karibu zinaongeza mazingira ya kumtengenezea mtoto shida ya kutokuona mbali. Na tafiti zilizofanyika hivi karibuni, asilimia kubwa ya watoto kwa sasa hivi wana shida hiyo, na hadi kufikia 2050 karibia nusu ya watu wote duniani watakuwa na hili tatizo.
Kwenye hili umezungumza kuhusiana na watoto kufungiwa ndani, akitoka ni shule, akitoka ni nyumbani. Inaweza ikawa kivipi yani inachangia mtoto kutokuona, kuwa na uoni hafifu, kwamba kuona kwake inakuwa ni kwa karibu tu?
Asante sana. Ili jicho ni sehemu ya mwili ambayo ni ya muhimu sana. Lakini kuna nyakati unahitaji kufanya shughuli ambazo utaliwezesha jicho lako kufanya kazi zake kwa uhakika. Mfano, wazee wetu zamani na asilimia kubwa ya watu ambao wanaishi vijijini, mazingira yao ya kazi na kila kitu huwa ni nje, wanazunguka, wanatembea, wanafanya shughuli zao. Lakini katika kazi za karibu, manake ukiwa unadili tu na kazi za karibu, haupi jicho nafasi ya kuangalia mbali na kuangalia mbali, lakini zaidi kuliwezesha jicho kufocus kutoka umbali wa karibu na umbali wa kuona mbali. Kifupi ni kwamba mtoto chini ya miaka 7 bado jicho linaendelea kukua. Kwa hiyo, na tunasema pia jicho ni ubongo wa nje. Ili mtu aweze kuona kitu lazima taarifa ifike kwenye ubongo ndo aweze kuona hicho kitu. Kwa hiyo tunapokuwa na mtoto anapokuwa na kazi za karibu, manake jicho lina sehemu tatu tunazungumzia. Kuna urefu wa kutoka mwanzo wa jicho mpaka nyuma ya jicho, lakini kuna kioo cha jicho ambao tunaita cornea, lakini pia kuna lens ambazo zinahusika katika kumfanya mtu aweze kuona vizuri. Kwa hiyo unapokuwa na kazi za karibu, ile kutokana na demand ya kufanya kazi za karibu, kwa sababu tukizungumzia mwanafunzi au mtoto, manake muda mwingi anahitaji kusoma, na katika kusoma anatumia zaidi ya masaa 8 kwa siku au zaidi ya siku nzima yuko darasani anasoma, ni karibu. Kwa hiyo jicho halipati nafasi ya kufocus mbali na karibu, kumwezesha kufanya kwa ufanisi. Kwa hiyo anapokuwa anafanya kazi za karibu, jicho linaongezeka ukubwa wake Kwa nje huwezi ukaona, kwa sababu mtu mwenye shida ya kutokuona mbali sio kwamba jicho lake litakuwa jekundu, litatoa machozi. Hapana, jicho litakuwa kawaida, lakini zile components ambazo zinafanya jicho liweze kutengeneza picha kwenye pazia la jicho ambayo ni retina zinakuwa zipo kwenye upungufu. Kwa hiyo tunashauri na tunawaomba wazazi ambao wanafunzi ambao wanasoma wawapatie muda wa kufanya shughuli za nje, kama ni kucheza, kujishughulisha tu huko nje at least masaa 2 kwa siku, ili kuliwezesha jicho kufanya kazi yake kwa usahihi zaidi.
Na msikilizaji, huyo ni Daktari Erick Muhando, mtaalamu wa macho kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete. Tuko naye hapa tunazungumza kuhusiana na tatizo la kutokuona mbali. Wataalamu wanaita myopia, kama ambavyo ulipita pita sekondari huku ulisoma sana mambo ya myopia. Kwa hiyo leo tunazungumza kuhusiana na shida hiyo ambayo amezungumza hasa kwa sasa asilimia kubwa wanaoathirika ni watoto ambao wako kwenye umri wa chini ya miaka 7. Endelea kusikiliza TaaBoraFM, lakini bado uko na nafasi ya kuweza kunitumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Lakini pia una nafasi ya kuweza kunipigia simu hapa kama una swali, una mchango wowote ndani ya mada yetu hii ambayo inahusu tatizo la kutokuona mbali, basi una nafasi ya kunipigia simu hapa kupitia nambari ya simu 07 82 61 11 78. Piga simu hapo tuweze kuzungumza kwa namna ambavyo unafahamu kuhusiana na tatizo hili la kutokuona mbali. Una swali lolote ambalo linahusiana na hapo, basi unaweza ukatupigia ukauliza, na daktari yuko hapa atakufahamisha kuhusiana na kile ambacho wewe unatamani zaidi kukifahamu kwenye mada yetu hii kwa siku hii ya leo. Daktari Erick, tuangazie chanzo cha shida hii huwa ni nini hasa?
Asante. Kuna sababu kadhaa. Mojawapo ni kuzaliwa nayo, kwamba ukikuta mzazi alikuwa na hilo tatizo, aidha mama au baba, mtoto naye anaweza akapata hilo tatizo. Lakini kisababishi chingine ni mazingira, kama nilivyosema. Kwa mfano watoto, hiyo kuwa na kazi za karibu kwa muda mrefu bila kuwa na kujishughulisha na shughuli nyingine huko nje. Lakini nyingine ni jinsi mtu alivyoumbwa, jicho lake linaweza kuwa kubwa kuliko kawaida. Maana yake tunazungumzia ule urefu kutoka mbele ya jicho mpaka nyuma ya jicho. Kwa hiyo jicho linakuwa kubwa kuliko kawaida, ni maumbile. Tukirudi nyuma tukasema kwamba myopia sio ugonjwa, ni hali. Yaani jicho liko kawaida kabisa, lakini katika zile component za jicho tunakuta kwamba ziko kwenye wingi zaidi. Tuchukulie mfano, mtu anakuja anakuambia labda mimi lenzi yangu ni -2 labda. Tunaposema -2 manake nguvu ya jicho ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ile negative manake tunakupunguzia ili hiyo picha au taarifa iweze kutengenezwa kwenye pazia la jicho ambayo ni retina, ili mtu aweze kuona vizuri. Kwa hiyo chanzo cha kwanza ni kuzaliwa nayo, ya pili ni mazingira, na ya tatu ni zile component ambazo zinatengeneza jicho zinakuwa kwenye upungufu. Kitaalamu tunaita refractive error, yani hazipo katika ukamilifu wake. Yes.
Ni namna kwa maana hiyo, kama ni kuzaliwa nayo mtu anarithi, si ndio?
Ndiyo.
Kwa sio ile kwamba bana kuna wale ambao wana sababu hizi za mazingira. Kwa watu wenye, ukiachana na hawa watoto, sababu za mazingira inaweza ikatokea mtu akapatwa na tatizo hili akiwa na umri mkubwa kwenye akashindwa kuona mbali, na hiyo kwao inatokana ni kwa sababu huku mwanzo unaweza kukuta anaona kile ni vizuri tu, lakini ikafika sehemu akaona uoni wake ukawa ni mdogo.
Asante kwa swali zuri. Kwa watu wenye umri mkubwa kuanzia 50 na kuendelea, kuna ugonjwa tunaita mtoto wa jicho. Na mtoto wa jicho ni kwamba ni ukungu kwenye lenzi ya jicho. Na ule ukungu unasababisha hiyo lenzi ya jicho kuwa ngumu kidogo ili kumwezesha mtu aweze kufocus either karibu ama mbali.
Na tunajua lenzi ya jicho ni kama lenzi ile ya kamera. Ili uweze kuona vizuri lazima kuwe na focus karibu na mbali. Kwa hiyo ile lenzi ya jicho jinsi Mungu mwenyewe alivyoitengeneza ni kwamba inakuwa na protein materials ambazo hazina sehemu ya kutolea taka mwili. Kwa hiyo kadiri mtu anavyokuwa inakuwa zina banana pale ndani, kwa hiyo mwisho wa siku inatengeneza ukungu. Kwenye huo ukungu sasa, kwa wengine anakwambia mimi karibu naona vizuri lakini mbali sioni. Au mwingine anakwambia mimi bila miwani naona kila kitu, yani sina shida ya kutokuona karibu. Kwa hiyo ile hali ya mtoto wa jicho inamwezesha mtu kuweza kuona karibu na kumtengenezea hiyo shida ya kutokuona mbali. Kwa mtoto wa jicho akiwa mwanzoni, ukitumia miwani kuna uwezekano wa kuweza kuona vizuri zaidi, lakini kadiri ukungu unavyoongezeka, mwisho wa siku miwani haitaweza kusaidia. Lakini kwa umri wa kati yawezekana mtu akawa na shida alikuwa nayo, kwa sababu jicho linaendelea kukua mpaka kufika miaka 8. Kwa hiyo baada ya hapo tunarudi pale pale kwenye mazingira, demands za kazi ambazo tuko nazo siku hizi inaweza ikamsababishia mtu pia akapata hiyo myopia.
Na msikilizaji, unaweza ukapiga simu kwa sasa kama una swali. Tuko na Daktari Erick Muhando, mtaalamu wa macho kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete. Tunazungumza kuhusiana na tatizo la kutokuona mbali. Nambari ya simu ya kushiriki nasi hapa ni kwa namna mbili pekee, kwa kutuma ujumbe wako mfupi, lakini pia kwa kutupigia na kuzungumza nasi hapa moja kwa moja kupitia nambari ya simu ya kutuma ujumbe wako mfupi ni 07 46 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo kama una swali, una chochote cha kuchangia kwenye mada hii, basi unaweza ukaniandikia hapo na mimi nitasoma hapa. Daktari kama kutakuwa ni swali, basi ataweza kukujulisha, lakini pia una nafasi ya kuweza kutupigia simu hapa kwa sasa kupitia nambari ya simu 0782 61 11 78. Piga simu tuzungumze kuhusiana na jambo hili la hali ya kutokuona mbali, kama ambavyo Daktari Erick Muhando amezungumza hapa. Nipitie ujumbe wake hapa msikilizaji, kabla tujaenda sehemu nyingine kuhusiana na shida hii. Yeye ni Samuel, yupo Igunga, Tabora. Huyo Erick anatibu ugonjwa wa macho tu, tofauti na magonjwa mengine, anataka ajue. Bwana, yeye anauliza hivyo bwana, swali lake liko hivyo.
Asante, mimi natibu tu macho. Yes.
Kikubwa Daktari Erick akajikita kwenye macho. Katika line ya simu, halo. Halo, habari ya kwako?
Halo. Nzuri.
Unaitwa nani kutoka wapi? Halo? Yeye kakimbia kwa namna hiyo, lakini nikusihi tu endelea kutupigia hapa tuzungumze kuhusiana na jambo hili. Kama una shida yoyote, una chochote cha kuweza kumuuliza Daktari Erick, unaweza nipigia simu hapa katika laini ya simu. Halo.
Halo, habari yako kaka?
Salama, habari ya kwako?
Nzuri, habari ya hapo studio TaaBoraFM.
Salama, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa James Kimanga, napatikana Igunga, Tabora hapa.
Karibu sana kwenye mjadala kwa siku ya leo.
Nataka nimuulize dokta wetu hapo, kwa nini sasa hivi watoto ndio wanaopata tatizo sana la kutokuona, na zamani kwa nini watu ilikuwa hawapati hili tatizo?
Ndio.
Shida ni nini? Mimi kwa uelewa wangu ndio maana niko muda nilituma message, labda ni kwa ajili ya vyakula tunavyokula.
Ndio.
Ndio nataka nimuulize hivyo dokta, naomba anieleweshe kidogo.
Asante sana, daktari yuko hapa atakujibu.
Asante.
Yeye anauliza kuhusiana kwa sasa hivi range ya watoto imekuwa ni kubwa, lakini kabla hujajibu hilo basi tumsikilize hapa pia msikilizaji mwingine katika laini ya simu. Halo.
Halo.
Habari ya kwako?
Salama kiongozi, habari za hapo mjengoni?
Salama, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Shida Masamba, nipo Isanja Ndugu Mwalala Igunga.
Karibu sana kwenye mjadala kwa siku ya leo.
Asante ndugu mtangazaji, mimi ningependa tu kumuuliza daktari.
Ndio.
Kuna tatizo mi mfano macho yangu yanakuwa na kwa mbali kama hayaoni vizuri, unaweza ukamuona kwa mbali mtu kama wako wawili.
Ndio.
Alafu ukienda kule hospitali tunaambiwa kwamba ili kuweza kufanyiwa matibabu mpaka macho yazime kabisa, yasiwe yanaona hata kidogo.
Ndio.
Je, yawezekana huyo daktari mtaalamu wetu kuna anaweza kanishauri labda kuna uwezekano wa dawa tu kawekea kwenye macho au kafanyiwa utaratibu macho akaona kabla hajazima kabisa?
Okay, asante, endelea kusikiliza TaaBoraFm. Daktari yuko hapa atakujibu swali lako.
Nashukuru sana.
Yeye anauliza hivyo mpaka yazime kabisa. Katika laini ya simu, halo. Halo? Habari ya kwako?
Nzuri.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Edward Kibihika kutoka Tabora, wilaya Igunga.
Karibu sana kwenye mjadala kwa siku ya leo.
Ndiyo, mimi nina mtoto bwana, nimesikia mnazungumzia habari moja kwenye jicho, mtoto jicho linakuwa na ukungu ukungu na kweli linasogea kwenye boni.
Ndio.
Sasa inamletea shida kuona, anakuwa anaona lakini anakuwa anatoa machozi, mara saa nyingine anakuwa anauma sana, ila yana ukungu.
Ndio.
Ndio tatizo hilo. Sasa nilikuwa napenda kumuuliza daktari wetu, labda tatizo linaweza likawa ni nini?
Okay, asante, endelea kuisikiliza TaaBoraFM, daktari atakujibu hapa.
Sawa.
Yeye na ni maswali hayo ambayo yameulizwa hapa. Msikilizaji, unaweza ukaendelea kunitumia ujumbe wako mfupi, lakini pia kunipigia simu hapa, tutapokea zaidi. Nambari ya kupiga simu ni 0782 61 11 78. Piga simu hapo, lakini pia namba ya kuweza kunitumia ujumbe wako mfupi ni 0746 11 22 35. Tuma ujumbe wako mfupi hapo kama una swali na chochote cha kuuliza kuhusiana na shida hii ya kutokuona mbali. Huwa inaletwa na nini? Unaweza ukamuuliza hapa daktari. Tuko naye Daktari Erick Muhando, mtaalamu wa macho kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete. Kwa hayo matatu kwanza, daktari, ningependa zaidi tuyajibu kabla tujaja kupokea maswali mengine kutoka kwa msikilizaji.
Asante sana. Tuanze na swali la kwanza. Kwa nini watoto ndio waathirika zaidi kuliko watu wakubwa? Kama nilivyosema mwanzoni, zamani za wazee wetu huko nyuma, asilimia kubwa ya watoto au sisi wakati tunakuwa, muda mwingi tulikuwa tuko nje huko, tunacheza, utaenda kisimani, utaenda kwenye bembea, yaani michezo ilikuwa mingi. Lakini kwa mazingira ya sasa hivi, demands ya elimu imekuwa kubwa sana. Watoto wetu wote siku hizi tunapeleka nursery school, English medium, na mtoto anatakiwa afaulu, sio tu aende shule, lakini pia afaulu. Lakini katika hiyo issue ya kufaulu ni kwamba lazima mtoto apambane sana aweze kusoma sana. Kwa hiyo unajikuta asilimia kubwa ya muda anaotumia mtoto ni kwamba anasoma. Akitoka anaamka saa 11 ameenda shuleni. Akirudi nyumbani yuko na homework. Mtoto mdogo labda amelia, mzazi hataki usumbufu, atamwashia simu, atamwekea katuni. Mtoto amelia kidogo, atamwashia TV, ataangalia hapo karibia masaa 3, 4, 5. Zile activities au zile kazi ambao alitakiwa azifanye, labda acheze nje na wenzake, azunguke huko, hazipo tena. Kwa hiyo asilimia kubwa ni TV, simu, kusoma, labda na tablet. Yuko ndani mtoto muda wote, hana muda wa kutoka nje. Kwa hiyo wazazi tumejikuta hizi vifaa vya electronics ndio njia ya kubembelezea watoto au kuwafanya watoto tuone kama tunawasaidia. Lakini kuna sisi wazazi pia kuna muda tunapuuza changamoto wanazokutana nazo watoto, hatuwafuatilii. Unakuta mwalimu anakuambia kwamba mtoto akikaa nyuma ya darasa haoni vizuri mpaka asogee ubaoni. Lakini kuna mwingine akiwa anaangalia TV lazima asogee pale karibu na TV kabisa ili aweze kuona vizuri. Kwa hiyo hizo ni dalili mojawapo kwamba huyo mtoto haoni mbali. Lakini pia unakutana mzazi amemleta mtoto kupata matibabu, namwambia huyu mtoto anatakiwa avae miwani ili aweze kuona vizuri zaidi.
Mzazi anakuambia kwamba kijana wangu ni mdogo sana, umri wake ni mdogo, lakini tujue kwamba miwani ni sehemu ya matibabu na watoto ndio future yetu. Tuna lazima tuwaandalie mazingira ambayo huko mbele ndio watakuja kutengeneza hili taifa. Kwa hiyo asipoweza kuona, na tunasema jicho ni ubongo, ubongo wa nje. Kwa hiyo jicho lisipoweza kujifunza kuona, kuna umri ukifika huyo mtoto hawezi kuona tena. Kwa hiyo watoto, tunadili na watoto kwa sababu wao wana nafasi kubwa katika maisha, wana ndoto, wana kila kitu, ili huko mbele waweze kuwa watu fulani. Kwa hiyo tuwatengenezee mazingira ambayo yatawafanya wao ili waweze kuona vizuri na kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo ukimwona mtoto ana changamoto, haoni mbali, haoni karibu, anakuletea shida kwamba na changamoto fulani, ni vyema ukamsikiliza na ukampeleka akapata matibabu kwa wataalamu husika. Kwa hiyo kwa mazingira ya sasa ni kwamba tuko katika ulimwengu wa dijitali, kila kitu ni electronics, na wazazi tumeona kwamba hizi digital devices ndio njia rahisi ya kumsaidia mtoto, lakini pia demands za shule na matumizi ya kazi za karibu imefanya hilo tatizo kuwa kubwa zaidi. Na tafiti zimefanyika katika nchi nyingi, hasa katika bara la Asia na baadhi ya sehemu za Afrika. Hilo tatizo linaongezeka kwa kasi kubwa sana.
Kuna swali la msikilizaji ambaye yeye anasema kuna mtoto wake ambaye anaona lakini liko hapo, limeandikwa hapo kwamba anaona lakini jicho lake lina ukungu. Anasema shida hiyo anaweza ikawa inasababishwa na nini pia, na linatoa machozi. Nafikiri kama niko sahihi kwenye swali lake.
Uko sahihi kabisa, lakini hiyo ni shida ambayo anahitaji kumwona mtaalamu wa macho kwa karibu. Kwa hapa kwenye radio hatuwezi tukampa matibabu au tukamjibu, lazima aonane na mtaalamu ili aweze kuonwa na kupatiwa matibabu sahihi. Kwa changamoto ambayo tunaizungumzia leo, tunasema ni kwamba jicho liko kawaida, halina machozi, halina wekundu, halina alama yoyote. Kwa nje liko kawaida tu, lakini muhusika ni kwamba haoni mbali. Ndio shida ambayo tunaizungumzia kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni issue ambayo iko ndani ya jicho, sio kwa nje. Kwa hiyo kwa hii hali aliyotuelezea msikilizaji ni kwamba anatakiwa afike kituo cha kutolea huduma, mtaalamu amuone ili aweze kumpa ushauri na matibabu sahihi.
Kuna mtu ameuliza pia yeye ana shida hiyo ya macho, haoni mbali, lakini sijui ameenda kwa mtaalamu akaambiwa mpaka jicho liache kabisa kuona ndo wampe matibabu. Hii inakaaje?
Asante kwa swali zuri. Kwa maelezo ya msikilizaji inaonekana ni kwamba ana mtoto wa jicho, na mtoto wa jicho ana hatua, kuna hatua zake ili kuweza kufanya operation. Inawezekana ameenda ameonana na mtaalamu amempima, lakini ameona kwamba kwa hatua ya mtoto wa jicho alipofikia kwa sasa hivi hawezi kufanyiwa operation. Kwa hiyo lazima asubiri mpaka atakapokomaa ndio aweze kufanyiwa operation, na akishafanyiwa operation basi ataona vizuri kama mwanzoni.
Na msikilizaji ni Daktari Erick Muhando ambaye tuko naye hapa, lakini kuna swala ambalo kuna msikilizaji pia aliweza kutoa maoni yake kwamba huenda vyakula ambavyo tunakula kwa sasa ndiyo chanzo kikubwa cha watu kutokuona mbali ama karibu. Kwako wewe, kwa maoni yako, makundi ya vyakula yana mchango gani kwa mtu kutokuona mbali ama kutokuona karibu?
Mada tunayozungumzia leo ni sehemu tu ya changamoto au ya magonjwa ya macho. Kuna magonjwa mengine ambayo yanatokea ambayo yanasababishwa na ukosefu wa vitamins ambayo itamletea mtu kupata hiyo shida ya kutokuona mbali. Kwa hiyo tunashauri, tunakutana na hizo changamoto hasa kwa wanafunzi wa boarding. Asilimia kubwa ya maisha ya boarding tunajikuta ni ugali maharage, wali maharage almost all the time. Kwa hiyo vyakula vya vitamins na matunda huwa havipatikani. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanapata hizo changamoto. Kwa hiyo tunashauri vyakula vya matunda na mboga mboga kwa wingi ili kuimarisha mshipa na nerves ya jicho ambayo inahusika zaidi katika kuona.
Na msikilizaji, huyo ni daktari ambaye tuko naye hapa, lakini endelea kunitumia ujumbe wako mfupi na kwenda kusoma kwa sasa kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35. Lakini kabla hatujaenda kwenye kupitia ujumbe wa msikilizaji hapa, dalili za mtu aone sasa bwana, sasa hivi bwana naelekea kupata shida hii ya kutokuona mbali, inatakiwa aone dalili zipi kwenye uoni wake?
Asante sana kwa swali zuri. Dalili ya kwanza, mtu atakuja na kwambia sioni mbali. Yaani karibu naona vizuri, lakini kwa mbali sioni. Au naweza nikamwona mtu anakuja lakini simjue ni nani. Yaani zile details za mtu siwezi kuziona kwa katika uhalisia wake. Lakini mwingine pia anakwambia zamani nilikuwa nikikaa nyuma darasani naona vizuri, lakini siku hizi sioni mpaka nisogee karibu na ubaoni kabisa niweze kuona. Au mwingine anasema nikiwa naangalia TV, yale maandishi pale kwenye TV sioni vizuri mpaka nisogee karibu kabisa niweze kuona. Lakini kuna mwingine anakwambia usiku au nikiwa naendesha siwezi kuona vizuri, yani kitu cha mbali kikija sikioni mpaka nisogee karibu. Kwa hiyo dalili kubwa hapo ni kwamba vitu vya mbali havionekani, lakini karibu mtoto anaendelea na shughuli zake za kawaida.
Na msikilizaji, nipitie ujumbe wako mfupi hapa kabla ya kuendelea na sehemu. Anaitwa Samuel, anapatikana Igunga. Kitaalamu jicho inatakiwa kuona umbali gani kitaalamu zaidi?
Kitaalamu tunasema umbali wa mita 6. Yes.
Okay. Nasema nina mdogo wangu anaumwa macho lakini anaona kwa shida. Vipi? Nataka dokta anipe ushauri.
Asante. Ushauri mzuri ni kufika kituo cha kutolea huduma za macho aweze kufanyiwa matibabu na uchunguzi zaidi.
Anaitwa Moshi wa Igunga Mangungu. Daktari amesema yakizidi kuuma miwani haisaidii, aliyakuwa wanasema inasaidia. Kwamba nafikiri kwenye mtoto wa jicho, sijui kwenye nafikiri ulizungumza kwenye mtoto wa jicho, sijui nani kwenye miwani nafanya kazi wapi?
Asante. Sio kila shida ya jicho inatibiwa na miwani, na sio kila miwani ambayo unaiona inaweza ikatibu shida yako. Macho yanatofautiana, macho yangu na ya kwako ni tofauti, macho ya yule na yule ni tofauti. Kwa hiyo haiwezekani tu uchukue miwani uvae na uanze kutumia kwamba nitaweza kuona. Hapana. Tunashauri na tunasisitiza, kama unaona macho yako yana changamoto yoyote ile, fika kwa mtaalamu husika aweze kufanyia vipimo na akupe matibabu sahihi kulingana na macho yako.
Akulwa Jacobo yupo Igunga mtaa wa Store, anauliza shida ya kutokuona mbali inasababishwa na nini? Kutokuona. Nafikiri tumeshataja sababu hizo. Mambo haya ya kuto kucheza sana kwa mtoto, si ndio? Anakuta ile mtoto anafungiwa geti kali. Shughuli zake zinakuwa za kwenye geti to geti. Lakini pia anasema Emmanuel Daniel kutoka Tabora, wilaya ya Igunga, nina mtoto jicho moja linatoaga machozi, sijaelewa ni shida gani alionao, naomba kujua. Jicho moja pekee.
Asante sana. Hapa tuzungumzie kidogo, tutoke nje ya mada kidogo. Hizi changamoto kwa Tabora ni kubwa sana. Jicho linatoa machozi, jicho linauma, jicho ni jekundu. Lakini tuna hulka au tabia moja ya kutumia dawa za kienyeji. Hiyo ndio shida ambayo tunakutana nayo, na asilimia kubwa wagonjwa tunaowapata wanakuja jicho limeshachelewa kwa sababu aliweka dawa za kienyeji. Lakini mwingine jicho linatoa machozi, jicho linawasha, linauma, anaenda tu kwenye duka la dawa na kununua tu dawa na kuweka jichoni pasipo kujua nini kimesababisha jicho liume, nini kimesababisha jicho liwe jekundu, nini kimesababisha jicho litoe machozi. Kwa hiyo tunaomba sana, jicho linatoa machozi, jicho linauma, lina weupe, lina wekundu, chochote kile ambacho kinasababisha wewe usiweze kuona vizuri, ni vyema ukafika kwa mtaalamu na mtoa huduma ili aweze kukusaidia na kukupa matibabu sahihi.
Anasema nina shida ya macho muda mrefu, yalianza kwa kuwasha kwenye kope kama natembelewa na sisimizi. Baadaye nikawa naona ukungu, katika ukungu huo nikawa sioni mbali, pia siwezi kusoma hasa kwenye mwanga. Naomba msaada. Anaitwa Rizi wa Igunga.
Asante, naomba afike sehemu ya kutolea huduma, tutampa matibabu sahihi. Na uzuri hapa kwetu Kitete huduma hizo zinapatikana. Kwa hiyo afike tu sehemu ya kutolea huduma atapata matibabu sahihi.
Anasema habari yako kaka, natumaini mko poa hapo mjengoni. Nilikuwa nauliza tatizo la macho kuuma na kuchoma choma na kuwasha pindi ukiendesha pikipiki kwa muda mrefu, changamoto ni ipi? Anaitwa Juma Majaliwa toka Igunga.
Asante kwa swali zuri. Kwa wale wote ambao wanatumia vyombo vya moto kama ni pikipiki, sana sana ni pikipiki na wengine labda magari, unapigwa sana na upepo kama una helmet. Lakini uzuri kwamba kuna miwani zipo ambazo zinaweza kukusaidia ukiwa unaendesha chombo cha moto ukaona vizuri na upepo usikusumbue. Lakini pia kwa wale ambao kwenye mazingira ya kazi mara nyingi hawavai hizo miwani za kufanyia kazi, na tunapata pia kesi nyingi za watu ambao wamepata tuseme hizo accident. Mtu alikuwa labda anafanya welding, kitu kikaingia jichoni, ukimuuliza una miwani ya kuzuia, anakuambia sina. Kwa hiyo tutumie hivyo na tufike hapo kwenye sehemu za kutolea huduma. Miwani zinapatikana, lakini sio kila miwani ambayo unaweza ukavaa. Fika, mtaalamu atakushauri kwamba unatakiwa miwani, uvae miwani aina hii kutokana na changamoto ya macho yako.
Mama P wa Igunga, mtaa wa Hanihani Ushindi ni yeye anasema mimi na shida ya macho, huwa nahisi mishipa ya macho inauma sana pamoja na kichwa pia, macho huwa yanakuwa mekundu na kuuma kama na vidonda ndani ya macho, pia hutoa machozi sana pindi nikiangalia mwanga wa jua. Anaomba dokta anisaidie. Kauliza hivyo.
Asante kwa swali zuri. Changamoto nyingine ni kwamba hatupendi kufanya check up. Ukiuliza mtu ana mwaka mzima hajawahi kufanya uchunguzi wa macho yake. Na shida au uzuri wa macho ni kwamba ukiwa unatumia macho yako yote mawili hivi, ni ngumu kwamba kugundua kwamba kuna jicho moja halioni au lingine lina changamoto. Kwa hiyo tunashauri, tunapenda kila baada ya miezi 6 au mara moja kwa mwaka fanya check up ya macho yako. Hizo dalili anazozisema ni kwamba siku hizi mazingira yetu makubwa tunatumia vyombo vya electronics. Kama sio simu, utatumia kompyuta, utatumia kishikwambi, utaangalia TV. Kwa hiyo katika matumizi hayo hizo digital devices, kuna miale ya mwanga ambayo inaathiri macho kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatumia hivyo digital devices kwa asilimia kubwa kwa siku, wafike sehemu ambapo wanatoa huduma za macho, upimwe ili uweze kupata miwani sahihi ambayo itakusaidia katika kazi zako za kila siku.
Anaitwa Nzozi Mani na anaomba kuuliza endapo utaonekana ugonjwa wa kuona mbali, je, tunaweza tumia chakula gani au dawa gani ili tuweze kutibu ugonjwa huo? Yeye kauliza hivyo.
Kwa matibabu ya sasa hivi ya ugonjwa kutokuona mbali ni miwani, lakini pia kuna baadhi ya maeneo huwa wanafanya upasuaji mdogo kwa ajili ya kurekebisha hiyo hali. Kwa hiyo matibabu ambayo tunayo katika sehemu kubwa ni miwani kwa sasa hivi.
Imelda kutoka Igunga mkoani Tabora, jicho likiwa linawasha na kutoa usaha, anaomba nisaidiwe, shida huwa ni nini? Huwa iko hapo.
Tafadhali naomba umfikishe huyo mhusika kwenye sehemu ya kutolea huduma ili aweze kupata matibabu sahihi.
Anasema mimi ni Samsoni Mitiko, ikiwa nasoma macho hutoka machozi. Akiwa anasoma yeye macho yanatoka machozi. Shida huwa ni nini?
Asante kwa swali zuri. Naona maswali yetu yote mengi yanafanana
Yanafanana.
na tunaona pia ni shida ambayo tuko nayo kwa watu ambao wanatuzunguka. Tunakuwa na kitu lakini tunakipuuzia, hatutaki kupata huduma kwa wakati. Hizo ni changamoto zinazotokana na demand ya kusoma sana au kufanya kazi za karibu. Tunasema kwa kawaida kila baada ya dakika 20 unatakiwa uangalie kitu ambacho kiko umbali wa futi 20 at least kwa sekunde 20 ili kuweza kuliruhusu jicho kuweza kusambaza machozi na kuweza ile uwezo wa Kiswahili chake sijui kublink, ili jicho liwe na unyevunyevu, kwa sababu unapokuwa unatumia mfano kompyuta au unasoma kwa muda mrefu, uwezo wa jicho kusambaza machozi unapungua na jicho linakuwa kavu. Mwisho wa siku ndo unasikia hizo dalili kwamba kichwa kinauma, machozi yanatoka kwa wingi, mwingine macho yangu yanakuwa yanavuta, ni kutokana na hiyo hali. Kwa hiyo tunashauri kila baada ya dakika 20 za kufanya kazi za karibu, kama ni kompyuta ama kusoma, angalia umbali wa futi 20 at least kwa sekunde 20. Lakini ukishindwa kabisa, basi fika eneo la kutolea huduma upatiwe miwani sahihi kutokana na hali ya macho yako.
Na msikilizaji, bado tunaendelea hapa kwa dakika 6 hizi ambazo zimesalia. Daktari Erick Muhando, maswali yamekuwa ni mengi sana, lakini mimi ningependa zaidi tuangazie matibabu ya shida hii ya kutokuona mbali huwa ni yapi?
Matibabu ya kutokuona mbali kwa sasa hivi ni miwani tiba. Utapewa miwani sahihi kutokana na changamoto yako kutokuona mbali, ambayo hiyo unatakiwa utumie kwa muda fulani, daktari atakupa maelekezo. Lakini pia kuna sasa hivi tafiti zimefanyika, kuna dawa pia inatumika kwa ajili ya kutibu hilo tatizo. Lakini pia kuna upasuaji mdogo unaweza ukafanyika. Lakini kwa baadhi ya maeneo tuna kitu kinaitwa ni contact lens. Kuna lens ambazo unaweka jichoni bila kuvaa miwani, nazo pia inatibu hilo tatizo. Lakini pia kuna madhara kwa mtu ambaye hatapata matibabu kwa wakati, kwa sababu huu ugonjwa wa kutokuona mbali una hatua tofauti tofauti. Kuna mwingine ana ile ndogo ya kawaida, lakini kuna mwingine yuko katika hali ya juu zaidi. Kwa hiyo usipopata matibabu kwa wakati, madhara yake mojawapo ni kwamba unaweza ukapata presha ya jicho, kitaalamu tunaita glaucoma, ambayo hiyo ikiathiri jicho uwezo wa kuona hautaweza kurudi. Lakini pia kuna changamoto ya kuchanika kwa pazia la jicho, tunaita kitaalamu retinal detachment. Kadiri ile shida inapoongezeka, pazia la jicho linaweza likaachia, na likishaachia manake ni changamoto nyingine inaongezeka. Lakini kuna changamoto nyingine inaitwa myopia degeneration. Huko huko kwenye pazia la jicho inaweza ikapata changamoto nyingine ukashindwa kuona vizuri zaidi hata kama ukipewa miwani. Kwa hiyo kama unahisi una shida ya kutokuona mbali, fika eneo la kutolea huduma, upimwe, upate miwani sahihi kutokana na changamoto uliyokuwa nayo.
Umezungumza kwamba kuna miwani ambayo ni tiba sahihi ni kupewa miwani, si ndio? Lakini watu mara nyingi kuna wale ambao sio wapenzi wa kuvaa miwani. Miwani hii akipewa itakuwa ni permanent mpaka maisha yake ama inakuwaje?
Asante kwa swali zuri. Tumekuwa na changamoto moja ambayo ipo katika jamii yetu. Mtu anakwambia nikivaa miwani macho yataingia ndani, au mwanangu akivaa miwani macho yataingia ndani, au miwani itaharibu macho zaidi, kwa macho yatakuwa madogo, atashindwa kuona maisha yake yote. Lakini kwa sisi wataalamu tunafahamu miwani ni tiba kama tiba zingine. Kwa hiyo tuwatoe hofu, miwani haipunguzi ukubwa wa jicho wala jicho haliingii ndani. Kinachobadilika ni muonekano tu. Kama ulinizoea kuniona nikiwa bila miwani, siku ukiniona na miwani lazima utaniona ni mtu wa tofauti. Lakini nikiwa nimezoea kuvaa miwani, siku nikivua na utaniona ni tofauti. Ni muonekano tu unabadilika, lakini macho hayaingii ndani. Kwa hiyo miwani ni tiba kama ni tiba zingine. Haijalishi umri wa mtoto. Kama umempeleka mtoto hospitalini, ameonekana na changamoto ya macho na anahitaji kuvaa miwani ili uweza kurekebisha hiyo shida, ni vema huyo mtoto akapatiwa hiyo miwani.
Kwa kumalizia kabisa, wakati unajibu maswali hapa ya wasikilizaji, moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa unavizungumza sana ni kuhusiana na kliniki ya macho. Kikawaida mtu anatakiwa afike kwenye kliniki labda ya macho kwa mwaka labda mara ngapi, lakini pia kwa hospitali ya Kitete utaratibu uko vipi?
Asante kwa swali zuri. Tunashauri at least mara mbili kwa mwaka fanya check up ya macho yako ili ujue changamoto ya macho yako ni nini, na daktari atakupa ushauri mzuri kuhusu vyakula, matumizi ya hizo digital devices. Lakini pia kwa wazazi na walezi tutawapa jinsi ya kumwelekeza mtoto ili kuhakikisha macho yake yanakuwa salama na anaendelea vizuri na kwa maisha ya huko baadaye, kwa sababu tunasema mtoto ndo future ya kesho.